Mbaret kikiale makoraek. Woi. Ara ngitebeno keny sikolya kakomanda komakakomanda. Kabwa polisi sijui lorisiek ata chebo langas woi. Woi. Woi.
Huyu mama alienda akalalamikia rais, akasema shamba yake amekuja amenyang'anywa na wakora, amefukuzwa na polisi, walienda kotini wakafanya ukora, wakapata orders, wakafukuza huyu mama. Lakini uzuri, mimi ninaelewa maneno ya mashamba vizuri, nikaitisha hii file, nikaenda through polepole, ukora, forgery from A to Z. Forgery. Na mimi nataka msikie, kabla ya kwenda kotini ama hata kama kuna kesi kotini, huyu mama anaishi kwa wenyewe, mtoto mwingine anaishi kwa mwingine, mtoto mwingine anaishi kwa mwingine, mtoto mwingine anaishi kwa mwingine. So nimeongea na mwenye aliuza tani mwenyewe, anaitwa Guru, bado anapona, hajakufa. Akaniambia shamba ni ya wale wa kwanza. Shamba mpaka leo hawajapeana title yao ya turning. Hao walienda wakafanya forgery, wakatumia mkora mwingine wa DPP hapo, wakatumia kotini, wakatumia polisi kulazimisha registrar akatoa title fake. So title zenye ziko kwa hii shamba ni fake. Huyu mama amekuja kwangu, nikasikiza, nikaangalia kila kitu. Saa hii tunataka tumalizane na wakora. Kabla ya kumalizana naye mpaka title irudi kwa huyu mama, tunabomoa hiyo nyumba saa hii. Tunabomoa hiyo nyumba ya wakora saa hii. Tujenge nyumba ya huyu mama wake. Hiyo tu ndio namna ya kudeal na wakora. Yes. Kwa sababu hauwezi enda fanya forgery kotini, umefanya forgery DPP, umefanya forgery lands. Mwenye kuuza shamba ya turning anapona, hajakufa.